Video hapa chini ni video ambayo DW Kiswahili wamepost kwenye ukurasa wa Instagram, wanataarifu wafanyakazi wao watoke nje haraka sana kwenye mjengo hapa. Hatujui ni kitu gani ambacho kitafanyika kwa hiyo mjengo. Ni taarifa tu ambayo imetolewa kwa wao wafanyakazi ili waweze kutoka nje. Angalia kisi wametoka nje kwa haraka sana. Utajua ni sababu gani inafanyisha waweze kutoka nje. Tutafuatilia tujue kitu ambacho kinaweza kuwawezesha watoke nje. Ni taarifa tu imetolewa kwa haraka sana.
Hali ikoje?
Hali ni tete.
Ulikuwa unafanya nini huko?
Yaani napanga matangazo ya siku nzima. Nimeacha kila kitu, hata mkoba nimeacha.
Oh.
Nimeacha kila kitu.
Megi, ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa nafanya kazi na nakaa na Charo anauliza hii ni drill ama ndio? Nikamwambia hajasema ni drill, lazima tuende.
Yuko. Sudi, ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa naandika habari za Pakistan. Sasa nilipata taarifa hii, nilikuwa natamani nimalize bado paragraph mbili tu nimalize, lakini bahati mbaya imetokea tangazo hilo. Sasa nimeamua kutoka nje. Sijui kitu gani kinaendelea, lakini nasubiri maelekezo. Kuna mambo mengi dunia ya sasa.
Nilikuwa nimekamilisha tu kufanya mahojiano kuhusiana na siku ya lugha ya mama, nikawa katika harakati za kusafisha, kisha kukatokea tangazo hilo la tahadhari, kila mtu aondoke kwenye jengo. Ikabidi tu nijali uhai wangu na afya yangu kwanza. Kwa hivyo nimefika katika eneo ambalo limetengwa rasmi wakati kunatokea tahadhari kwenye jengo kwa watu kukusanyika.
Mimi nilikuwa natengeneza vipindi vya Noa Bongo Jenga Maisha Yako mwenzangu. Elimu ya kidijitali. Ghafla nikasikia tangazo tutoke nje mbio. Kwa nilichofanya ni kuchukua mkoba wangu.
Hukubeba koti?
Koti sijabeba hapa, nakufa kwa baridi.
Nilikuwa naandaa ripoti ya mzozo wa Israeli na Hamas na nimeiachia katikati, sina uhakika nitaimaliza saa ngapi, lakini ndio hivyo.
Tujajua kutakuwa na nini. Na hata na mimi nakuona wewe ukibeba mkoba wako pamoja na jacket. Kwa sasa umejitayarisha kama mimi.
Na wengine bado wanaendelea kutoka.